Katika kipindi cha mwaka 2021/22 wakala umetekeleza yafuatayo. Kwanza, tumeweza kudahili walimu 1839 katika mafunzo ya stashahada ya uongozi na usimamizi wa elimu na stashahada ya udhibiti ubora wa shule DSQA ili kuwapa ujuzi na maarifa walimu katika usimamizi, ufuatiliaji na tathmini katika elimu. Hawa wanakuja kusoma pale, qualification lazima kwanza awe ni mwalimu, au kama hajasoma walimu anaweza katoka pia idara zingine za serikali, kwa sababu nako kuna vyuo. Anaweza kutoka Wizara ya Kilimo, kwa sababu kuna vyuo vya kilimo, anaweza kutoka, kuna vyuo vya mifugo, kuna taasisi pia za kijeshi, kuna chuo cha polisi, kuna vyuo vya polisi, kuna vyuo vya magereza. Wote hawa wanakaribishwa kuja kusoma hizi programs. Lakini lengo ni kupata ujuzi na maarifa katika kusimamia hizo taasisi za kielimu. Namba mbili, umetoa mafunzo ya muda mfupi kuhusu udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa maafisa 3860 ambao ni maafisa elimu mkoa, umeonyesha hicho kitabu, maafisa taaluma mkoa, maafisa elimu halmashauri, maafisa elimu kata, ili kuwajengea uwezo wa kusimamia ufundishaji na ujifunzaji wenye kuleta tija katika elimu. Namba tatu, umetoa mafunzo ya muda mfupi kuhusu udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa walimu 7612 ili kuwajengea uwezo wa kusimamia ufundishaji na ujifunzaji katika shule wanazosimamia. Tuliona tutoe hii package kwa ajili ya walimu na hao maafisa wengine, kwa sababu uongozi wa sasa na management ya sasa na utawala wa sasa, udhibiti ubora ni muhimu sana. Kwa maana kila kitu kinachofanyika lazima kiwe to the standard. Standard imekubalika iwe hivi, hao watu waweze kusimamia standard iwe hivi, kwa maana ya ufundishaji na kadhalika. Lakini umeendesha mafunzo ya muda mfupi kwa walimu wakuu na waratibu wa taaluma 147 kutoka katika shule za msingi na sekondari Zanzibar chini ya mradi wa Mwanamke Initiatives Foundation MIF. Na tunaendelea na hiyo project, bado hatujamaliza. Tutaenda Pemba, tutarudi tena Unguja na kadhalika. Namba tano, wakala umeendesha mafunzo ya kamati za shule kwa washiriki 126 katika mkoa wa Songwe ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika zile shule. Wai Songwe kuna mradi unaitwa Shipo ndio uliofadhili haya mafunzo, wana shughuli zao kule. Wakala umeandaa mtaala wa shahada ya management ya udhibiti ubora wa elimu ili kuimarisha usimamizi na utoaji wa elimu bora katika ngazi zote za elimu. Lakini wakala umefanya tafiti 6 na kuwasilishwa kwa wadau mbalimbali wa elimu ili kubaini mapungufu na changamoto na kuandaa mafunzo wezeshi kwa wahusika. Zile nimeshazitaja huko nyuma. Lakini kwenye uandishi tumeandaa moduli 3 katika eneo la uongozi na usimamizi wa shule ili kuendesha mafunzo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa ujenzi wa umahiri kwa walimu wa shule za sekondari Zanzibar. Wafadhili walikuwa ni Good Neighbors, wana shughuli zao kule Zanzibar, kwa walitupa ili eneo ili tuweze kuandaa hizo moduli ili ziwasaidie wenzetu wa Zanzibar kule kwenye sekta ya elimu. Namba 6, umeandika vitabu vya kujenga umahiri katika utekelezaji wa mtaala wa sekondari, kuboresha mbinu za ufundishaji na ujifunzaji na masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza kwa ajili ya shule za Zanzibar. Ilikuwa ni assignment ya pili, nayo tumeshaifanya. Lakini kwenye miundombinu kama nilivyosema, elimu inaenda pamoja na uongozi, pamoja na mambo mengine na mitaala nini, lakini inahitaji miundombinu. Wakala unaendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa moja katika kampasi ya Mbeya eneo la Iwambi ili kuimarisha ufanisi katika shughuli za utoaji wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu.
Tayari ile campus iko live inaendelea, na kule Mwanza kwa tulipata pesa tukaanza kujenga kule.